Kutoka kaunti nambari 3 hiyo tuelekee kaunti nambari 2, kumradhi. Tuelekee kaunti nambari 36 ambapo polisi katika kata ndogo ya Sotik wanachunguza mauaji ya mzee wa kijiji cha Yaganek ambaye ni mwendeshaji wa bodaboda katika eneo hilo. Kifo chake kilitokana na kudungwa kisu, kudungwa bisibisi na kuanguka katika barabara ya Bomet kwenda Kaplong. Naibu wa chifu aliyejaribu kutatua mzozo huo alijeruhiwa na kupelekwa katika hospitali ya Kaplong. Mshukiwa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Sotik akingojea kufikishwa mahakamani.
Kijiji kabisa, sijui iko pombe, iko kitu mbaya sana. Tafadhali saidia hawa kabisa.
Nilisikia tu nikiwa Kaplong kuna mtu amedungwa, kumbe ilikuwa bwanangu. Sasa hata sijui niseme nini. Naomba tu Mungu anisaidie na watoto wangu.
Iko familia moja mwenye alikuwa anafurugana. Sasa chief alikuwa analeta huyo mtu mwenye alikuwa ameanza kufuruga familia, akaleta mpaka njiani, akapata huyu mtu wetu ni mwenye anaendesha pikipiki. Sasa alipokuja chief akamwambia simama turudi tuchukue huyu kwa police station. Akasimama na akaenda na yeye mpaka njiani, huyo mtu akapatilika, akatoa kitu yenye alikuwa sub object na akatunga shingo yake kama kitu screwdriver, na saa ile alipotungwa hawa wakaanguka kwa njiani na akapelekwa hospitalini. Kufika hospitalini, mtu wetu alikuwa ameaga dunia.